فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد، أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا Muhammad صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد, tunaendelea na maneno ya Sheikh Muhammad Abu Zahra wakati akitoa msimamo wa Mu'tazila katika kusema kwamba Qur'ani imeumbwa na kwamba walikuwa wanahofia ikiwa tutasema Qur'ani haikuumbwa kuja kuwa wasioumbwa ni wengi, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno yake yote aliyoyashusha katika wahi alizowashushia mitume wake, hiyo mwisho ipelekee kuabudu miungu wengi. Akasema inna hadha sababa wadihun min kutubihim, sababu hii iko wazi katika vitabu vya Mu'tazila. Wa huwa ba'ithun la'alla fihi ba'd al-ikhlas, na huu ni msukumo ambao pengine ndani yake kuna ikhlas. Msimamo wa kusema kwamba Qur'ani haikuumbwa ni msukumo, Qur'ani imeumbwa ni msukumo ambao ndani yake una baadhi ya ikhlas. Wa yuqawi hadha, na hii inapata nguvu anna almu'tazila alladhina tamarrasu birradd ala alladhina hajamu alislam min qabl, kwamba hawa Mu'tazila ambao ndio waliokuwa wakiwarudi wale waliokuwa wakihujumu Uislamu kabla, wajadu kama jaa fi risalati an-nasara liljahidh anna al-kaidina lilislam yartadun wa yurahibuna bimaqalati al-fuqaha wal-muhaddithin allati yurawijunaha 'inda al-'amma. Wamekuta kwamba hawa Mu'tazila wamekuta kwamba Wakristo wanayapigia debe na wanayaridhia yale maneno ambayo wanafiqhi na watu wa hadithi wanayaeneza kwa watu kwamba Qur'ani haikuumbwa. Liannahum yattakhidhuna min alhukmi bi anna kulla kalami llahi qadim sabilan ala an yuqimu alhujjata, sabilan li an yuqimu alhujjata ala anna almasiha qadim, kwa sababu wao wanayachukulia haya maneno ya kwamba maneno yote ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ya tangu. Maneno haya wanayachukulia ni njia ya kuwafanya wao waweze kusema kwamba Nabii Isa hakuumbwa. Wa idh watakunu alhujjatu min alkitabi alkarim, na hoja ya kusema kwamba hakuumbwa itakuwa imetoka ndani ya Qur'ani. Idh fihi anna almasiha kalimatullah, kwa sababu ndani ya Qur'ani imekuja kwamba Nabii Isa ni neno la Allah subhanahu wa ta'ala, wa kullu kalami llahi qadim, na maneno yote ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ya tangu, wa kalimatullahi qadima, na kwa vile neno la Allah subhanahu wa ta'ala ni la tangu, fa inna almasiha qadim. Kwa hivyo Nabii Isa atakuwa na yeye hakuumbwa. Hayo ukiyataka rudi katika kitabu chake Muhammad Abu Zahra ibn Hanbal, Hayatuhu wa Asruhu Arauhu wa Fiqhuhu, ukurasa wa 60, Daru Alfikri Alarabi. Leo tuishie hapa insha Allah, tutaendelea katika sehemu nyingine.
Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
عالم بالدين فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد، أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. قد تسامت